Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho WEMA Sepetu bwana ameweza kukiandika au kujibu watu kipindi ametoa hiyo time kwa watu, ametoa fursa kwa watu kwamba waweze kumuuliza chochote na yeye atajibu.
Umemuuliza maswali, fursa, nafasi. Okay.
So watu ni wengi kwa kweli ambao wamejitokeza na kumuuliza. Huyu hapa anasema kwamba I love you mom. Tanasha, huyu WEMA, jamani Tanasha kwa nini? Alafu Tanasha leo tumzungumzie Tanasha, alafu aposti kitu bwana.
Anaposti, sema tu labda tunakuwa anaposti kidogo kidogo zile mambo ya mziki, anasikiliza ngoma zake kwenye magari.
Okay. Se, bwana Tanasha ameniingia sana, nimemiss bwana Tanasha.
Okay.
Se, nimemiss sana.
Jana nimebonga naye lakini sitaongea lakini.
Okay. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Karma, kwa nini haipo YouTube? Maana wengine hatupo Tanzania, tutaipataje sasa? Akasema kwa sababu tumeingia mkataba na DSTV tu mpendwa, ndio maana hamtoipata YouTube.
Kwa maanake hayo YouTube. Okay.
Kwa sasa kwamba West African Guinea Bissau living in London, whom I love you so much. Na hapa WEMA Sepetu akasema kwamba warmly I appreciated you, anasema I love you so much. Kwa sasa kwamba how does it feel being loved and admired by so many people, kwamba unajisikiaje kupendwa na kufuatiliwa na watu wengi kiasi hicho?
Unajisikiaje unavyoona na watu wengi kiasi hicho?
Akasema kwamba I feel so blessed walai, it feels so good.
Okay.
Kwamba kwa kweli anajisikia ni mbarikiwa na anajisikiaga vizuri sana. Kwa sababu kwamba anatamani kujua what's your biggest fear, kwamba anatamani kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho nakiogopa sana.
Ni kitu gani unachokiogopa mno?
Akasema kwamba wale mende wakubwa wakubwa wale wanaoruka, Mungu wangu
Wanawake wakubwa wakubwa.
wale mende.
Kwa hiyo mende tu vile vimende vile.
Mwingine anaogopa hizi.
Kwa sasa jamani.
Mwanamke ni mtu, yaani ukiwa na mwanamke alafu aogopi hata panzi, au huyo mwanaume huyo.
Kwa maana yake hamna bana.
Serious namwambia.
Kwa hiyo ili WEMA akimbie peka box la mende limejaa fika kamwaga pale sitting room, anakimbia atanirukia afu nasema he, he, he.
Unamuua. Anazimia. Tulia, hazikufanyi kitu. Kuna mwingine anasema kwamba who are you dating? Kwamba una date na mwanaume yupi au unatoka kimapenzi na mwanaume yupi?
Okay.
Akasema kwamba a very wonderful human being, kwamba ni mwanaume wa kushangaza sana, blessed, mbarikiwa, with a beautiful soul, ana roho nzuri.
Na nani
Akasema kwamba a character so amazing, ana sifa za kushangaza sana. I could go on and on, kwamba nahitaji kwenda, nitaendelea kuwa naye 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 naye.
ataendelea kuwa naye mwanzo mwisho. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba how do I send you a storyline? Anasema kwamba Chibu tunamuona lini kwenye COOK with WEMA Sepetu? Akasema mtamuona tu soon inshallah, tuombe uhai na uzima. Kuna mwingine anasema kwamba you have a beautiful soul WEMA. Anasema kwamba lot of love from Kenya. WEMA Sepetu akaja akasema thank you honey. Kwa sasa kwamba unapenda nini hasa katika mahusiano yako? Akasema amani na upendo tu ndo kitu nachopenda sana. WEMA Sepetu mwingine anasema kwamba haida WEMA, mimi naishi Omani. Nilikuwa naomba kipindi chako cha COOK with WEMA Sepetu kiwekwe YouTube. Asa for now kipo available kwenye application tu mpenzi wangu. Kuna sasa kwamba you are my inspiration. I want to see you. Please say yes. WEMA Sepetu akaja akasema inshallah baby. Kwa sasa kwamba no question but I wanna express my love to you. Anasema my love to you is infinity like a star. WEMA Sepetu akaja akamwambia kwamba thank you sweetness. Wow. Nikasema kwamba Sister WEMA Sepetu, nami naomba uninunulie iPhone XR please. It's my dream. Akasema kwamba aliyesema mimi nanunulia watu iPhone ni nani jamani?
Unajua yule nani mtoto wa Kajala eh? Ndo alikuwa anamshukuru WEMA akisema asante.
Amenunuliwa iPhone. Amenunuliwa iPhone. Sasa naye anaomba anunuliwe iPhone.
Eti ndo ndoto yake.
Eti ndoto. Sasa ndoto yako itimiziwe na
Sasa wewe ndo utimiziwe na mtu mwingine, ndoto yako aga ni kuipambania mwenyewe. Sasa ndoto yako utimiziwe na WEMA.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba which country is your favorite? Kwamba nchi gani ambayo wewe unaipenda sana? Akasema kwamba apart from Tanzania yangu nahisi napenda sana Cuba. Huyu mwingine anasema kwamba unaishi wapi? Akasema Masaki na Ununio. Kwamba Masaki na Ununio baby. Anasema kwamba na Kijichi nao sababu ya Karima, kwamba naenda pia Kijichi kwa sababu ya kufanya show yake au movie yake ya Karima.
Kwa kufanya shoot. Okay.
Kwa sababu kwamba I couldn't think of a question so far, anasema kwamba it's just a love crossing my mind toward you. Akasema kwamba kadogo kake nani haka nakapenda mimi. Kwa sababu kwamba no question my love, ila kwamba I thank God that I had a chance to work with you. Anasema kwamba while I'm still breathing. Akasema wow, it's a pleasure working with you baby too kipenzi. Anasema kwamba you are beautiful, kwamba you are a beautiful soul. Mwingine anasema kwamba no question, ila naomba urafiki kati yangu na wewe. Akasema sawa baby, umepata. Kwa sababu kwamba Hamisa kakukosea nini? Akasema hajawahi kunikosea kitu, mbona tupo sawa tu. Na huyu hapa anauliza hivyo kwa sababu jinsi ambavyo ameongea kwenye interview ambayo amefanya, au sio?
Kwenye ile alikuwa anafanyiwa na kina Juma Lokole.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba naomba upike na Zari kabla hajaondoka dear please. Akasema ishara kwamba wanaomba apike na Zari,
COOK with WEMA Sepetu afu na Zari akiwepo, wapike wote. Wapike, itakuwa ni bonge la topic sana, bonge la mada.
kwamba Zari the Boss Lady yuko kwenye COOK with WEMA Sepetu.
Umeongea nini?
Waongea nini?
Ay, unajua kuna fursa zingine ukizifanikisha unapiga mabegi eh?
Sana.
Kama WEMA akisema tu afanye kazi na apike na Mondi, apike na Zari. Kwa sasa hivi ni watu ambao kidogo wanza kufuatiliwa sana mno.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba una date na nani? Kwamba upo katika mahusiano kwa sasa hivi? Akasema yes, nipo katika mahusiano. Na hili nimesha jibu. Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba I love you. Akasema I love you too. Kwa sasa kwamba if you had the power to change anything in your past, what will it be? Hapa Wema Sepetu akaja akasema kwamba sitobadilisha chochote kwa sababu I believe everything that happened in your life was meant to happen just like how it did. Kwamba hatoweza kufuta kubadili chochote.
Badili chochote.
Hataweza kubadili chochote kwa sababu anaamini kwamba kila kitu ambacho kinatokea katika maisha basi kilipangwa kiwe hivyo, au sio?
Kila kitu kilipangwa kitokee. Yeah.
Mwingine anasema kwamba no question but nakupenda Dawema, Allah akupe kila hitaji la moyo wako na afya njema siku zote. Hapa Wema Sepetu akaja akasema kwamba amen my love, amen. Mwingine anasema kwamba your dream of becoming an artist, kwamba you dream of becoming an artist. Akasema kwamba what kind of artist? If you music, no baby. Kwamba huyu hapa anasema kwamba una ndoto za kuja kuwa artist. Akasema kwamba what kind of artist ni kwamba aina gani ya mwanasanaa?
Yani ya sanaa.
Akasema kwamba kama ni mziki hapana baby. Kwa sababu kwamba I love you Dawema, naomba nikupe zawadi ya keki siku moja. Akasema hilo swala la kuomba niletee tu. Anasema kwamba cheki na I am Kiza, basi utapata hiyo fursa. Kwa sababu kwamba I love you Dawema, I always love you. Ningependelea one day nikuone una mtoto my sister. Cute. Hapa naona Wema Sepetu akaja akasema kwamba hata mimi ningependelea hivyo sana tu. Inshallah one day I love you too. E bwana, hizo ni baadhi ya maswali na majibu kutoka kwake Wema Sepetu.
Na majibu.
Bado tunaendelea kwenye content ijayo.